Karibu sana katika sehemu hii ya 25 ya simulizi yetu nzuri itwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Richard Kumiyola, anayepatikana kwa simu nambari 0763 9882 44, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, sehemu ya 24 tuliishia pale ambapo nilikuwa naenda Tabora kwa ajili ya kumpeleka mdogo wangu shule, lakini wakati tuko Shinyanga kwenye gari, mdogo wangu alisema nimsikilize, kuna jambo anahitaji kuzungumza. Je, lilikuwa ni jambo gani? Mimi na wewe hatujui. Basi karibu sana katika sehemu hii ya 25. Kaka, naomba ukumbuke maneno haya yanayotaka kuyazungumza. Naomba ufahamu kaka, bado tuna safari ndefu sana maisha yetu. Ninachotaka kusema kaka ni kitu kimoja tu. Mimi binafsi nitaingia kwenye safari ya kufikia ndoto zangu ili tuweze kufanikiwa na sisi. Kaka, hakikisha unafanya chochote ili niendelee na masomo. Hakikisha tunafikia ndoto kwa nguvu zetu zote. Usikate tamaa. Mimi nakutegemea wewe kaka. Wewe ndiye baba yangu. Wewe ndiye mama yangu. Wote ni wewe. Maneno ya busara ya mdogo wangu yaliweza kuniingia. Nikashangaa sana Maria kuzungumza maneno mazito kama yale. Nilishangaa sana. Nilishangaa sana Maria kuzungumza maneno ya mtu mzima kama yale. Nikafurahia sana, ingawa nikatakiwa kutimiza ahadi zangu zote kwake. Usijali Mariana, mdogo wangu. Nitatimiza ndoto zako zote kwa mkono wangu huu. Hebu naomba utazame. Nikakujua ngumi yangu, Mariana akaitazama na kucheka. Ila we kaka, hii ngumi ya nini unataka kunipiga au? Hii ngumi ni ya chuma. Umewahi kuiona ile filamu ya First Blood? Nikamkumbusha maisha yetu tukiwa na kaka Dube. Tulikuwa tunaangalia filamu za aina mbalimbali pale nyumbani. Naikumbuka sana, si ile ya Rambo. Sasa hii ngumi yangu ndiyo hiyo kama ya Rambo. Acha zako kaka bwana. Naomba chupa yangu ya maji ya kunywa hapo. Mariana akaniomba maji ya kunywa. Nikachukua chupa ya maji iliyokuwa kwenye mkono yangu na kisha nikampa kaendelea kunywa, huku mimi wakati huo macho yangu nikiwa nimehamishia dirishani nikiwa natazama mazingira yaliyokuwa kando ya barabara. Wakati huo huo gari lilikuwa linaendelea na safari. Basi letu lilikuwa limeingia mjini Tabora. Stendi ya basi ilikuwa pembeni mwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Ilikuwa ni saa 7 na dakika kadhaa hivi za mchana. Tukashuka kwenye gari. Abiria wenzetu wengi walionekana kuwa wazoefu sana na mji. Wengine walikuwa wanapokelewa na ndugu zao, wengine walikuwa wanapokelewa na marafiki zao, na wengine walikuwa wanapokelewa pia na jamaa zao. Wengi walikuwa wanaingia kwenye vyombo vya usafiri kama taksi, pikipiki au daladala na kisha kuondoka. Wengi walikuwa wanapokelewa na ndugu zao na kisha kuondoka. Sasa swali lilikuwa ni kwetu. Nikachukua mfuko wa karatasi ya maelekezo nilikuwa nimeandikiwa na mwalimu. Maelezo yale yalituelekeza kupanda usafiri wa gari zilizokuwa zinaeleza kuelekea katika kituo cha daladala cha Boys. Kilikuwa ni kituo cha daladala kilichokuwa katika shule ya wavulana ya Tabora. Tukauliza ni wapi, tukapanda zile daladala zilizokuwa zinaelekea kule. Tukaelekezwa na kisha tukaziona zimeegeshwa. Daladala iliyokuwa mbele yetu ndio ilikuwa imepata abiria. Ilikuwa inaonekana muda sio mrefu sana inaweza kuondoka. Nikamsaidia mdogo wangu kubeba mabegi na kisha kuanza harakati za kuyaingiza. Konda alimudu kazi yake kwa sababu alinipokea na kisha kuyaingiza mabegi yote kwenye buti. Lile begi dogo lililokuwa na vitu vyetu muhimu nikaingia nalo kwenye gari. Tulipokaa tu gari likaondoka, yani kama vile ilikuwa linatungoja sisi tu. Likatoka moto na kuzidi kutembea. Nikaiona hospitali ya mkoa wa Tabora iliyokuwa inaitwa Kitete. Macho yangu yote yalikuwa nje nikiyakariri mazingira na kisha kuyaingiza katika kumbukumbu zangu. Nilikuwa najaribu kukumbuka kila eneo ambalo tulikuwa tunapita. Tukafika na kuona majengo yaliyojengwa kwa kuzunguka, na baadaye nilifahamu kwamba yalikuwa ni mabweni yaliyojengwa upande wa kushoto mwa barabara. Kwa upande wa kulia niliona kiwanja cha mpira. Kulikuwa na nyumba za walimu pia. Tukavuka upande wa kulia tukiwa na mizigo yetu. Tulipofika kwenye geti tukapokelewa na mzalendo aliyekuwa na uungwana wa kizalendo. Alijua maisha ni nini.
Akatupokea vizuri kizalendo. Nikatengeneza uso wa bashasha na kisha nikazungumza kwa kujiamini kama mzalendo. Nikamweleza kwa kifupi mimi ni nani, nilikuwa natoka wapi, na nilikuwa naenda wapi vile vile. Tukaelekezwa mpaka mahali pa kwenda. Nilikuwepo kwa siku 3, nilikuwa nalala kwenye nyumba ya wageni. Nikawa niko tayari kabisa kuondoka na kurejea kwetu Mwanza mara baada ya kila kitu kukaa sawa sawa. Sasa nilikuwa na amani kubwa sana katika moyo wangu. Nilifurahia sana kumwacha Mariana kwenye vazi jipya la safari yake mpya matumaini. Vazi lake teule lilikuwa ni sketi ya rangi ya blue mpauko. Alikuwa anapaswa kuivaa sketi ile katika siku 5 za juma, yaani Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini pia alikuwa anapaswa kuvaa shati jeupe la mikono mifupi pia Jumatatu mpaka Ijumaa. Nikamwachia ushauri wa kutokata tamaa kwenye safari yake hiyo ya elimu, nami nikamwachia ahadi kibao, na ahadi kubwa ikiwa ni kuahidi kupambana kwa hali na mali asipate usumbufu wowote. Nilimwahidi mambo mengi sana, na lengo lilikuwa ni kumfanya aendelee kusoma kwa bidii. Nilikuwa namwasa sana mdogo wangu usome kwa bidii. Niliona haitasumbua, haitasumbua sana. Pesa yenyewe ilikuwa inahitajika kwa ajili ya ada ilikuwa haizidi hata 80,000. Labda mahitaji mengine nayo pia ilikuwa hanipe hofu kabisa. Niliondoka nikiwa na amani sana. Mawazo yaliyonizingira akilini mwangu yalisimamishwa na usingizi mzito uliotengeneza ndoto ya mchana. Nilimwona binti mkubwa alikuwa anaingia kwenye chumba cha mahakama chini ya ulinzi wa askari wawili na kusoma majarada ya kesi za watu mbalimbali. Alikuwa anavichambua kama chuya ya mchele na kuvisoma vifungu vya sheria kama mchuuza samaki akitaja bei ya mafungu ya samaki wake juu ya kichanja. Nilikuwa naota vile. Mara nikashtuka na kujiona niko kwenye kiti wala si mahakamani kule nilikokuwa nimeota. Nilikuwa kwenye viti vizuri vya gari la Zuberi. Lilikuwa linaonekana ni gari zuri sana kama ile tulikuwa tumepanda mwanzo. Nilikuwa nimelipenda zaidi. Nikatuliza na tuli nikiwa nimekusanya mikono yangu juu ya mapaja yangu, na mwendo ulizidi kupungua na kuanza kuinusa ardhi ya mawe na samaki watamu maarufu kama jiji la miamba. Nilipoanza kuziona nyumba za wenyeji wa mji waliopanda na kuyaweka maskani yao juu ya vilima vya mawe, nikalivuta jicho langu lililojaa umakini kuu kuchungulia mji ule kupitia dirisha lililokuwa nimekaa katika siti ile. Nilianza kuchungulia katika dirisha kama kweli nilikuwa nimefika katika jiji la Mwanza. Gari likakata kona na kuelekea kwenye kituo kikubwa cha mabasi. Tayari gurudumu za gari zilikuwa zimeshaanza kuikanyaga ardhi mama ambayo ndio nilikuwa nimezaliwa. Nilikuwa nimebaki mimi kuweka mguu wangu ambao kwa sasa hata kama nikiuliza saizi yake ya viatu nilikuwa naifahamu. Kile kiatu cheusi nilichokuwa nimevaa siku ile kilikuwa ni namba 39. Sasa hivi nilikuwa najua kabisa hata kuvaa viatu. Nikashuka na kisha akili ikaanza kufikiria kitu kimoja tu. Nikasogea kwenye meza moja ya mwanamke aliyekuwa anauza machungwa. Nikasimama pembeni, nikajichanga na kisha kuchanganua nianze na kitu gani. Mara neno moja likanivamia katika akili yangu. Lilikuwa ni neno ambalo ni jina la mtu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 25 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 26 ndani ya Lifute Chozi Langu.